Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na timu ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize akiwa kama CEO wa lebo hiyo. So ni kwamba kuna issue ambazo zimekuwa zinatokea hapa na pale, na tumemwona Harmonize bwana amekuwa akila bata non-stop, yani bata bila kuacha, yani ni mwanzo mwisho bata batani, kwa sababu tumemwona bwana Harmonize hivi karibuni tu alikuwa mara anaonekana yuko kwenye boti akiwa na mpenzi wake, mara ameingia kisiwani Mbudia, mara ameenda huko ameenda kule, na kila sehemu ambayo ana happen ni kwamba yuko close na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. Lakini issue ambayo imeonekana pia vile vile ni kwamba japokuwa Harmonize amekuwa ni mtu wa bata sana this time around, lakini still anazidi kufanya kazi kwa sababu kama unakumbuka vizuri kuhusiana na issue ya kurekodi wala sio issue kwake yeye Harmonize, kwa sababu tayari sasa hivi ameachia High School na bado kuna albamu nyingine inaitwa Arizona ipo ndani, ngoma ziko ndani kibao, ana ngoma nyingine single single kibao, ana collab kibao. Sasa hivi amekuwa mpaka akifanya remix na wasanii wa kongwe. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba katika swala zima la benki ya ngoma, Harmonize benki ya ngoma ni imejaa, ana ngoma za kumwaga ndani, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya watunzi wazuri sana hapa Tanzania. Hicho ndo kipaji pekee alichokuwa nacho, lakini pia ana uwezo pia wa kutengeneza melody kali ambazo zinawakamata mashabiki. So ukiachana hayo yote, ukija sasa katika swala ambalo sasa hivi tumekuwa tunaliangalia ni kwamba tumeangalia sana ratiba ya Harmonize the way ilivyo, inaonyesha kwamba jamaa anafanya vizuri kwa sababu ametoka katika tour Marekani, amefanya show Dubai ya One Africa Music Festival ambayo ilikuwa ni bonge moja la tamasha. Amerudi Tanzania, anashirikiana na serikali bega kwa bega, kaenda katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, lakini pia vile vile amepewa ubalozi wa usafi. Lakini ukiangalia kwamba albamu inafanya vizuri na tayari kuna albamu nyingine ndani, ana mingoma kibao, mi remix ya kumwaga. Na ukiangalia pia vile vile Harmonize mwezi huu hapa Disemba mnamo kama tarehe 12 anatakiwa kwenda kufanya show kule Nairobi. Hiyo ni tour nyingine, and then Februari mpaka Februari tayari ameshapiga plan za kuhakikisha kwamba anataka kufanya bonge moja la tamasha pale katika uwanja wa Taifa. So hii inaonyesha kabisa kwamba jamaa yuko poa. So ukiachana hayo, sasa hivi anaonekana anakula bata sana au vipi? Yuko na bebe wake Brianna, lakini juzi hapa amealikwa katika matamasha mawili. Sorry, sio juzi, jana. Jana tu hapa amealikwa katika matamasha mawili tofauti. Kulikuwa kuna Komaa Concert ambayo ipo chini ya udhamini wa EFM na TV Tanzania, alialikwa Harmonize, na pia vile vile mkono mwingine huku alialikwa pia katika bata la Dar ambayo ilikuwa ni party ambayo ilifanyika pale Leaders, bonge moja la tamasha ambao ilikuwa liko chini ya usimamizi wa Amos Makalla pamoja na Clouds Media Group, ambapo kote huko Harmonize aliattend, and then baada ya hapo anaendelea na bata kama kawa. So mtu kama wewe huwezi ukamlaumu kwa sababu kazi anafanya na anafanya pia starehe. So ukija tukiangalia sasa katika upande wa pale Konde Gang bwana, ni kwamba kuna mwanadada pale anaitwa ANJELA, the Black Angel au the only queen pale Konde Gang, yani msanii pekee wa kike ambaye amesainiwa chini ya lebo hiyo. Sasa kuna wimbo hapa Harmonize ameuvujisha. Huu wimbo bwana umezua mzozo wa hali ya juu kwamba ni matusi. Kwa nini? Ni kwamba huu wimbo the way ulivyoimbwa, ukisikiliza matamshi kila kitu kiko sawa, lakini the way sasa walivyokuja kutype katika ile type mimi nimeona kama vile ni typing error. Kakosea pale Harmonize katika swala zima la spelling, kitu ambacho watu kimefanya watu waanze kufikiria mara mbili mbili huu wimbo, wameona kama vile ni matusi. Ngoja nikuelezee vizuri. Wimbo unaitwa Kiss Me. Umeelewa? Wimbo unaitwa Kiss Me. Sasa ukiwa unaimba kama ile katika wajio wanasema kwamba kama vile ni present continuous tense, unaongeza ile ing mbele inakuwa kissing. Kissing me. Hicho ndo kitu ambacho kinasikika ANJELA akiwa anaimba. Na ameelezea kabisa kwamba kwenye shavu, alafu akamalizia hilo neno kissing me, yani kama vile ni busu kwenye shavu. Kwa Kiswahili kizuri tu unasema ni busu shavuni. Sasa hii ngoma bwana amesema kwamba ANJELA bwana alikuwa anaimba, na hii ndo ngoma ambayo amevujisha Harmonize.
Wimbo mpya huo wa ANJELA unakuja unakwenda kwa jina hilo la Kissing Me, kwenye shavu Kissing Me. Sasa hiyo ndo maneno ambayo tulikuwa tunayasikia ANJELA akiyaimba. Sasa pale Harmonize bwana ameweka katika Insta story yake pale chini kaweka hashtag Kissing Me, ile aliyoandika yeye Harmonize kaandika kwa Kiswahili, yani KISIMI, yani kisimi. Sasa ile pale kidogo imeleta mkanganyiko au mvurugano wa lugha. Watu wameona kama vile ANJELA ameimba kisimi, yani kwenye shavu kisimi, watu wakajua kwamba ni kisimi kiungo na vitu vingine kama hivyo. So ni issue ambayo imekuwa complicated kwa kweli, lakini pale kilichokuwa kinazungumzwa ni Kissing Me. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuelimisha na kukupa ufahamu zaidi kwamba the way watu wanavyo speculate hii kitu sio vile ambavyo ilivyokuwa inakusudiwa. Ni typing error ndio imesababisha hayo yote. Na pia vile vile ye mwenyewe Harmonize kaandika pale chini kwamba sina maana hiyo ANJELA TZ, na maanisha kiss me, Kiswahili kisimi, ameandika hivyo Harmonize. Sasa hiyo ndio imekuwa mada kubwa, lakini tunafahamu kwamba Harmonize anajua kutengeneza tension kwa ajili ya kuachia kazi zake. Sasa hii itakuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend. Of course, hapa nimeona comment ni nyingi sana kuhusiana na hiyo issue. Hebu sikiliza kwanza huu wimbo.
Kissing me, kissing me, kwenye shavu kissing me, kissing me, kwenye shavu kissing me.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho aisee kiukweli kimewachanganya watu wengi kwamba ANJELA anaimba vitu gani tena, mbona kama vile ni matusi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa kilichokuwa kinaimbwa ni Kissing Me, lakini the way inavyokuwa pronounced inaonekana kama vile kisimi na vitu vingine kama hivyo. Sasa ngoja nikusomea hapa, na Harmonize mwenyewe amejitahidi sana hapo kuandika ili kuwaelewesha, lakini huku wabongo wamedondosha ma comment mengi mengi sana. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment alafu tutaendelea na vitu vingine. Kwa mfano kuna mtu hapa wengi sana wameweka comment za kucheka. Wengi sana wameweka comment za kucheka, wale wazee wa kumaanisha nadhani washaweka comment ya kucheka kibao. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Chikopa Junior underscore amesema bwana kissing me cha biriani na ANJELA, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana shavu kissing me, au ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana bwana kwani kuna siku Harmonize kaimba vizuri, ameuliza hivyo, anaitwa Faraja New. Kuna mtu hapa anaitwa Lulu Official amesema kwamba kwani hamjui kissing me maana yake nini? Kuna mtu mwingine akaja akacheka sana akaweka tu neno kisimi afa kaondoka. Kuna mtu hapa anaitwa Biz Tune. Biz Tune 58 amesema bwana hilo mnalo. Kuna mtu mwingine anaitwa Winnie Andeka amesema bwana Konde Boy naye pia anafurahia sana kusikia maneno kama hayo. Kuna mwingine bwana naona tu Harmonize anazidi kunona uso kama shavu linaloimbwa. Kuna mwingine anasema hapa Jimmy Fashion amesema bwana makubwa haya mbona. Kuna mtu mwingine anasema dai bwana wajinga sana. Mwenzenu anaomba kiss kwenye shavu, nyie mnamaanisha ujinga wenu. Kuna mwingine hapa anaitwa Pinyo Chakim amesema kwamba bwana sasa hivi wataimba ameandika kwamba sasa hivi wataimba Mwaitomba na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Amina Mbali 14 amesema bwana kiss me. Kuna mtu mwingine akasema bwana da ili hii ngoma tunaomba Mwijaku atutafsirie vizuri tuelewe. Azam TV series dot ameandika kwamba bwana wale wanaotafuta wasaidizi wa kazi, okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Lakini all in all hivyo ndivyo watu walivyo speculate kuhusiana na wimbo huo wa Kissing Me kutoka kwake ANJELA ambavyo Harmonize ameuvujisha leo katika Insta story yake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, umeelewa nini, nini alikuwa anamaanisha, unazungumziaje hii situation? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.